Nenda accountable.
Jambo afande.
Roja. Nakupata Roja.
Defender 074, wapi area?
Wameondoka sasa hivi na kiboko saba muda huu ndio wameondoka.
Over, over pande. Nakupata pande, over, over.
Asante sana, asante sana.
Shikamoo.
Marahaba.
Nimekuja kumwelezea mjomba wangu yupo hapa.
Mjomba wako anaitwa nani?
Msote.
So, ndio yuko hapa, yuko ndani.
Amekamatwa na kosa gani?
Wewe mtoto mdogo ama swala huyawezi.
Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kulifuatilia hili jambo, na nisipolishughulikia mimi nani atalishughulikia?
Unataka kuniambia kwamba hakuna mtu mzima zaidi yako wewe?
Sina kumtegemea zaidi ya mjomba wangu, naye ana hiyo biashara.
Unamtetea muuza bangi?
Sio kama namtetea afande. Moyo wa binadamu ni hatari kwa binadamu mwenzie.
Nini?
Moyo wa binadamu ni hatari kwa mwanadamu mwenzie.
Nini unamaanisha?
Ubaya au wema upo ndani ya moyo wa binadamu. Ila tambua afande, tamaa ndio mbaya kutoka ndani ya moyo.
Kweli eh?
Hebu sasa nawe sema na moyo wako, ni kweli mjomba wangu amekamatwa na bangi?
Mimi sina jibu la kukupa katika hilo. Ushanielewa? Nitakuelekeza kwa mpelelezi wa kesi ya mjomba wako, sawa?
Yule msofe yule bwana bado mbishi sana,
Wewe amekataa kuuza.
amekataa.
Kwa hiyo
Ndio tunazungumza na Afande Dani hapa kuona nini kinaweza kikafanyika cha haraka.
okay.
Sasa kimeniboa zaidi na kuja niko hapo mtaani kwetu hapo kwa ule mtaa wa pili, na kaona kale katoto.
Wewe hasa kwa nini hujakagonga?
Ah, bwana
Ungekapushilia mbali huko bwana.
kangekufa kale ingekuwa tumaliza kesi, unajua eh?
Yaani hapa mtaani kanatupa kero kweli, yani kanatutia aibu.
Susan, mjomba wako anauza madawa si?
Abe, sasa natibu magonjwa, kosa lake liko wapi? Hebu nitoe mjomba wangu niondoke naye.
Sina maana hiyo. Na maanisha anauza bangi, si ndio?
Ah, lakini ana hiyo tabia.
Unabisha nini wakati ndio tumemkamata naye?
Sawa. Sasa ili atoke nifanyaje?
Ili atoke inahitajika milioni 5.
Milioni 5.
Ndiyo, vinginevyo mjomba wako ataozea gerezani.
Sasa mimi milioni 5 naitolea wapi?
Hata mimi sijui. Cha kukushauri tu labda uuze nyumba. Hakuna namna nyingine.
Sasa mimi nitaishi wapi? Maana hela yote nitaileta hapa.
Aha. Kwa hiyo nataka mjomba wako ateketee, sio?
Hapana, yeye ndio tegemeo langu.
Inabidi uuze nyumba ili uweze kuokoa tegemeo lako.
Sawa.
Unaweza kwenda.
Hata kuniona unioni au?
Kwani si umekuja kwangu?
Ndiyo.
Lengo lako la kuja asubuhi yote hii ni nini?
Si nimekuja kusalimia au?
Ulinisalimia sikukujibu.
Hapana.
Basi funga mdomo wako mimi niende shule.
Hivi wewe, jeuri yako itakufikisha wapi? Angalia mnavyoishi maisha magumu kwanza.
Hivyo wewe na wazazi wako mna ukichaa au? Nani amekwambia mimi naishi maisha magumu?
Ni wewe?
Basi mtoto wa tajiri.
Ndiyo, kwani unanionaje?
Ungekuwa mtoto wa tajiri, ungekuwa umekaa nyumbani watu ndio wanakufuata wewe. So wewe kuamka asubuhi na kuwafuata watu majumbani kwao. Kwa unanidai?
Hapana, sikudai.
Sikiliza. Mimi sio dhaifu. Dhaifu hawezi kuzuia dhuluma. Kwa hiyo hapa hamna kitachodhulumiwa.
Unajua unachekesha sana.
Kwani nimekuwa katuni? Najua hapa haki hazipatikani, ila kwa juhudi zangu mjomba wangu atatoka.
Ina maana mimi hapa nimekuwa mlinzi.
Vipi mjomba?
Poa tu.
Mjomba, siku hiyo ulinikimbia.
Kwani shida yako ni nini hasa?
Napenda kuona watu kwenye mwenendo bora wa kijamii na sipendi wavuta bangi.
Ni kitu ambacho nimekizoea.
Upo uwezekano wa kukiacha?
Unapenda niache?
Ndiyo, napenda uache na wachukia wale mabangi, wauza bangi na mwishoni wavuta bangi wanakuwa na tabia mbaya.
Sawa, nimekuelewa. Wewe ni mtoto mzuri na mwenye maneno mazuri, na kwa ajili yako nitaacha.
Kweli mjomba?
Kweli, na hapa ninavyokuambia sitavuta na sivuti, na nilikuwa naelekea kijiweni kwenda kuvuta, lakini kwa heshima yako siendi tena kijiweni.
Mjomba, mimi ni mdogo sana kwako, nashukuru sana kwa kupokea ushauri wangu. Binadamu tumezungukwa na nyakati mbaya sana. Kiburi, dhulma, zote vimetutawala. Hatunufaiki na tunalolijua na tuulizi tusilolijua. Haya mjomba, mimi naenda shule.
Haya, bye.
Haya, bye mjomba. Pole sana mjomba.
Asante mjomba, nishapoa.
Unajua nini mjomba? Mfikishaji alikuwa muongo na msikilizaji alikuwa mjinga.
Ni kweli, lakini mjomba, mimi sina kosa lolote.
Ni kweli mjomba, tunapotaka kupambana kitu kigumu, sisi hatutaki kuwa laini.
Eti kumbe lengo lao tuuze ile nyumba yetu. Sasa tukiuza ile nyumba yetu sisi tutaenda kuishi wapi?
Lengo lao wanataka sisi tuwe chini yao.
Suzana, mama yako alikuwa mwanamke jasiri sana kama unavyomuona Simba vile, na wewe naye unafuata njia zile zile za mama yako.
Habe, sikuangushi mjomba, wale wajinga tu, mtu mke na mtoto wao.
Suzana, pambana, wewe onyeshe kwamba pesa sio kila kitu kama wanavyodhani wao.
Hilo ndio lengo langu, nataka kuonyesha kwamba hela sio kila kitu wanavyodhani wao.
Halafu kitu kingine, nakuomba uwe na amani mjomba wangu.
Usiwe na wasiwasi mjomba.
Mimi nakuaminia, wala usije kuuza ile nyumba. Hakikisha ile nyumba haiuzwi.
Sawa mjomba, nyumba haiuzwi.
La kwanza kabisa tutavunja yote, halafu tutajenga vizuri, tutaanza kufuga sasa mabata, zinga wale, kuku, mbuzi kidogo, ng'ombe, na najua unapenda ndege. Tutafuga njiwa hapa na wale ndege wengine wadogo wadogo, ili ukija unaviangalia unacheza navyo, vinaruka ruka hivi, vinaruka.
Yaani baba hapa itapendeza kama nini.
Ndio itakuwa safi. Hatuwezi kupaacha hivi, lazima tuvunje.
Msota.
Na mwafanya.
Leo nimekuja kirafiki sana, sijaja mkali kama ulivyonizoea.
Kweli leo upo kirafiki sana.
Napenda kukuuliza, uko tayari kuangamia?
Ujue bwana, mtu mwadilifu ngumu sana kuangamia.
Nani mwadilifu?
Bila shaka mimi ni mwadilifu na ndio maana nina uhakika na haki yangu nitaipata.
Sasa sikiliza nikwambie, cha msingi uza nyumba.
Niuze nyumba.
Ndio, uza nyumba. Ukiendelea kung'ang'ana humu utapotea. Ile nyumba ndio msaada peke yake ya kukusaidia wewe.
Halafu nikiuza sasa nitaishi vipi?
Kuishi utaishi tu, ili mradi utoke humu ndani. Sio sehemu salama hii. Ukiendelea kung'ang'ana utaendelea kuteseka humu ndani wewe.
Afande, labda nikwambie kitu kingine. Humu nilipo mimi nipo eneo salama sana. Bora kuishi humu kuliko kuuza nyumba yangu.
Hivi nataka kukuuliza, pale unauza nyumba au unauza eneo?
Iwe nyumba, iwe eneo, nishasema mimi siuzi kitu chochote kwa sababu ardhi ni utajiri mkubwa sana hapa duniani kuliko pesa.
Una uhakika na unachoongea?
Ndio maana nikakiongea hivyo, mimi na uhakika nacho. Alafu afande, wewe kwani unapenda penda kuwa mtumwa juu ya wenye nazo wewe?
Nani mtumwa?
Wewe ujioni bwana, mtu umesoma, una elimu yako mtanashati, lakini bado tu usimame katika haki.
Aha, kwa hiyo nataka haki. Nataka nikuambie katika hii dunia hakuna haki. Sasa wewe unaosubiri haki, endelea kusubiri haki ndio na. Kaa chini huko.
Mtu gani unasumbua kila kitu? Unaeleza unataka kukusaidia hapo bado unaendelea kuwa mkaidi. Au na utoze huko ndani wewe.
Hey, yani kama ningejua hii njia tunakutana na kinyago kama hicho, haki ya Mungu nisingepita mwenyewe. Na ulitakia nini tupite huku?
Yaani anavyoonekana tu hata kula alijala.
Hata nyenyewe pia hamjala. Au tumbo yako ina kioo, inaonyesha mmekula vinono, alafu mnajua pesa zimefanya mmekuwa wajinga.
Nani mjinga?
Sasa nyinyi, masa mimi sijala, mchukiana nini?
Yaani mimi nakuchukia sana wewe mtoto.
Yaani nakupenda sana mtoto mwa.
Lazima unipende kwa sababu mimi ni mtoto wa kitajiri na wewe mtoto wa kimaskini.
Nyinyi sio matajiri, nyinyi ni wajinga wa akili tu. Hamjitambui, ndio maana mnahangaishwa na hayo mambo ya kidunia.
Hivyo mtoto, nani alikupa kiburi hivyo cha kuongea na sisi hivi?
Nataka niwaambie, msiamini pesa ndio kila kitu katika dunia. Mnaweza mkawa na pesa na mkakosa mnachokitaka.
Kama kipi?
Ipo siku ndio mtajua hilo.
Shati yake kale imetafunwa na nguruwe mwangalie.
Yaani mitoto mingine inaongea ongea.
Yaani mama yule siku yake tu moja na miguu kama kigogo cha bucha.
Aende zake. Na mwaka huu mtakoma.
Yaani kwa jinsi ninavyoona kale kabinti kale katakataa kuuza ile nyumba.
Ulimfuata ukamweleza?
Hapana, jambo hilo sijafanya.
Mimi ninachokushauri wewe mfuate ukamweleza afu uone atakujibu nini.
Na je akikataa?
Jambo dogo sana hilo. Fanya kama ulivyofanya mwanzo, watume watu wakavute bangi pale, tutamkamata kama alivyokamatwa mjomba wake.
Ah, hiyo idea nzuri. Hiyo idea nzuri, idea nzuri. Na sasa nikujuze kidogo.
Ndio.
Nimetenga budget ya shilingi milioni 10.
Ndio.
Sasa kwenye hii 10 sijui nikupe 5, sijui. Lakini wacha wewe nikupe milioni 3.
Milioni 3 zimekuwa zangu.
Za kwako.
Za kwangu mimi. Sasa mimi nataka nimuonyeshe, nitampa shuruba yule.
Ndio.
Yaani ule kwanza mwanzo nilikamwambia tutakupa milioni 5.
Ndio.
Sasa mimi nitakafuata nitakamwambia bwana, ule bwana kawaonea huruma sana, kawaongezeni milioni 2 zitakuwa 7.
Ndio.
Sasa kakikataa, nitakapomsuluhisha tampa makofi yule lazima akubali.
Ni mikofi tu.
Hawezi kumkosesha milioni 3. We, milioni 3. Shapata kiwanja.
Fanya kazi yako vizuri.
We, utaona mwenyewe.
Sawa.
Yaani nitampa shuruba. Nitamuonyesha kuna watu wana roho mbaya zao mjini.
Sasa kula bia, kula bia. Kula bia, kula bia. Kula bia, kula bia.
Yaani nitamuonyesha tuna roho mbaya mjini.
Kula bia, kula bia.
Bila shaka upo kwa ajili yangu.
Kabisa, swadakta. Nipo kwa ajili yako.
Shida yako ni nini hasa?
Mimi nataka kuinunua hii nyumba. Hiyo ndio shida yangu kubwa.
Kwa shilingi ngapi?
Nadhani milioni 7 itafaa.
Da, wewe kama ni hela nyingi sana. Huwezi kupata hasara.
Luku ya wanangu. Ninyi ni maskini. Sasa ninachofanya mimi ni kutoa msaada. Utatumia milioni 5 kwenda kumtoa mjomba wako kule alikowekwa kule Lupango. Alafu akitoka mnaanza maisha na zile shilingi milioni 2. Huo ni jambo zuri sana hilo. Mnaweza kwenda kijijini mkaanza maisha yenu kule, mkaendelea kuishi kuliko kutesekea huku mjini huku.
Inaelekea una huruma sana na sisi.
Mimi nina huruma sana sana sana. Ni kama tu mchungaji wa kondoo wa Bwana. Lakini shida ni nyinyi tu wenyewe hamtaki kupauza.
Sio kama tutaki kupauza. Wewe ni maskini tu, unajifanya maisha mazuri, kumbe maskini wa kutupa. Tasikiza, siku nyingine usimpoteze muda wangu.
Susan. Susan. Katotoka kiburi sana haka. Haya, tutaonyeshana.
Bana ndugu yangu, samahani. Samahani, nahitaji unisaidie kama ulivyosaidia juzi.
Hapana.
Nitakupa pesa kidogo kama shilingi 50,000.
Lakini itakuwa ya mwisho.
Sawa, hata mimi sihitaji tena.
Wapi?
Ni pale pale.
Kwani jamaa katoroka?
Wala hajatoroka. Yupo na anashikiliwa ndani.
Sasa tunafanya hivi tena ili akamatwe nani?
Kiujumla pale pana mpwa wake na nataka pia huyo ashikiliwe.
Kwani familia imekosea nini mpaka mnataka kuwapoteza?
Kuna mambo wanafanya mimi yananiuzi sana. Yaani napata hasira sana.
Sawa. Mimi nitaenda. Muda gani?
Nafikiri uende muda huu, nimewacha nende zangu polisi nikawalete.
Okay. Nipe changu kabisa.
Amka wewe.
Tulia.
Mjomba wako anasoma? Je, unataka maisha ya mjomba wako yaharibikiwe?
Akiona mwenendo mbaya mjomba anaweza akaharibikiwa. Lakini yule kichwa mimi namwamini kuharibikiwa ngumu yule.
Ukiendelea kuwa mkaidi, maisha ya mjomba wako atakuwa hatarini sana.
Kitu si shari kuliko adhabu yake. Na pia vile vile kitu si heri kuliko malipo yake. Na kila kitu duniani hapa ukisikia ni kikubwa sana kuliko hata kukiona.
Unamaanisha nini?
Maana bado itabaki kwa kwangu, kwa sababu hata nikielekeza nyinyi vichwa vyenu hamwezi mkaelewa mimi namaanisha nini.
Kamanda, unamsikia anavyojibu? Huyu ni mjeuri sana huyu. Na ndio maana mimi nataka tufunze adabu.
Bwana mkubwa, kama ulikuwa na lolote ambalo umelikusudia kuhusu mimi na mjomba wangu, Mungu naye na heri yake amekusudia mengi kuhusu mimi na mjomba wangu. Hizo pesa zako haziwezi zikakufanya ukapata kile unachokitaka.
Unaelewa kama maharage ni mboga au ni nini? Haya, haya. Umeelewa? Hujanielewa mimi, utaelewa kama mimi na roho mbaya. Mimi na roho mbaya kweli kweli. Utauzia ndani huko. Ubaya sana wewe.
Kamanda, tukamchukue mpo wake.
Okay, sawa.
Alawa. Afande Alawa.
No, muendelee na majukumu kidogo hapa. Sawa. Wewe.
Hujambo?
Sijambo, mbona upo hapa?
Kwani wewe unakaa hapa?
Ndiyo, nakaa hapa, mjomba wangu amekamatwa.
Ina maana aliokamatwa ni mjomba wako?
Ndiyo, ni mjomba wangu.
Tuondoke.
Wapi?
Wewe si unaniamini mimi?
Ndiyo, nakuamini.
Hivyo hivyo ulivyo, usiingie ndani, usifanye chochote. Twende tuondoke.
Sawa mjomba.
Twende.
Mbona hakuna mtu sasa? Mpango wangu unafeli sasa.
Hakuna mtu kivipi? Mimi kuna kijana nimemkabidhi kazi.
Atakuwa ameenda wapi sasa?
Labda tumsubiri, maana yake lazima tumkamate huyu mtoto.
Tamkamataje sasa?
Yaani sijui tunafanyaje, lakini huyu mtoto mimi ndio karata yangu ya mwisho.
Nikuombe kitu kimoja. Ninachotaka ni ushirikiano wako ili niweze kufanikisha hii kazi yako.
Kivipi sijakuelewa? Kuna maana gani?
Pesa ndio kila kitu. Wewe toa pesa nikufanikishie kazi yako.
Ina maana unataka pesa yako mapema.
Yeah.
Sasa lakini swali langu linakuja moja. Tutafanyaje ili kumdhibiti na huyu ni mtoto tena ni mwanafunzi?
Nipatie pesa, nimpe kesi, nimpeleke mahakamani.
Sawa basi fanya kazi, mimi kesho jioni nakupatia lako yote.
Kwani kuna nini?
Nimefanya makosa makubwa sana.
Makosa gani?
Nilipewa kazi nikaenda kuchukua bangi nikaja kuvuta barazani kwenu tu ili mradi mjomba wako tu akamatwe.
Kivipi?
Huo ndio ukweli.
Na leo
Leo ilikuwa wewe uje ukamatwe ili iwe rahisi kuuza ile nyumba.
mimi siwezi kuuza ile nyumba. Lengo lake si anataka kutunyanyasa sisi maskini. Ila mimi nataka kumuonyesha kwamba pesa sio kila kitu.
Acha ujinga.
Sio ujinga. Mimi nataka kuthibitishia kwamba pesa sio kila kitu.
Sitaki kuamini, ila ninachoamini pesa inaweza kufanya chochote.
Mjomba, mimi nataka uamini. Pesa si kitu, ila utu ndio kitu.
Hivi tutatumia njia gani?
Nataka ushirikiano wako ili mjomba wangu aweze kutoka ndani. Na wewe ndio kila kitu.
Sawa, nitakusaidia kwa sababu nimebadilika kupitia wewe.
Nashukuru sana.
Haina shida.
Msote! Sikiliza Msote, nimekuja kukuomba kwa mara ya mwisho. Uza ile nyumba utoke humu ndani, ni shida.
Hivi afande, kwani wewe umekuwa kitu gani mpaka unataka kufanya mambo hayo yote? Huoni kama kuna kitu baada ya hapo kitakuja kuharibika?
Nimekuambia uza nyumba ili tatizo liishe.
Mimi sina matatizo, ila tatizo unalo wewe na ule bosi wako huyo. Tena naombe muyamalize hayo matatizo yenu jamani.
Hivi kwa nini unaendelea kuwa mkaidi mdugu wangu wewe? Kwa nini usitoke ule yani ukamsaidia mjomba wako? Hivi huoni anapolanda landa mtaani kule watampatia mimba? Huoni lini tatizo?
Hivi mkuu wa kituo hiki akija kujua huo ujinga unaofanya wewe, atakufanyia kitu gani?
Hakuna atakayejua na nakuhakikishia hautatoka humu ndani mpaka ile nyumba utakavyoiuza. Nakuhakikishia ukweli.
Bwana afande, dunia hii inabadilika hii. Usije ukashangaa siku maskini kama mimi nikaja kulambwa miguu.
Nani akulambe miguu? Kumbe wewe mpumbavu kweli, unatishana na alizonazo. Sasa nataka kuambia hapo ulipo kwenyewe hujui tu mjomba wako anaishi katika mazingira yako.
Yule anaishi vizuri. Tena ninavyokuambia mjomba wangu mimi atakuja kunitoa ndani
Hivi unategemea mtoto wa kike kama ule aje akutoe wewe? Wewe
kutokana na busara zake na hekima alizonazo, ananitoa mjomba wangu mimi.
Wewe jiongopee tu. Jiongopee na kuambia.
Mimi sijiongopei, lakini mimi najiamini, ananitoa ndani huo mjomba.
Okay, tutaona. Wewe endelea kuwa kiburi, tutaona. Basi jeuri, tutaona.
Mjomba, kamba ikikaza sana basi huelekea kukatika.
Naam. Unamaanisha nini?
Matatizo yakizidi yaelekea kuisha.
Upo sahihi.
Kauli njema ni utajiri mkubwa kuliko pesa. Unaweza ukawa na pesa ukaharibikiwa na kitu chochote kile huku una pesa mkononi.
Ni kweli.
Maskini siku zote wema ndio utajiri wake.
Maneno yako mazuri.
Utanisaidia kutoa mjomba wako?
Ngoja tule kwanza alafu tutajua nini cha kufanya. Sijamkuta na nimekaa sana.
Kwa nini kukaa mpaka mwisho mpaka wamuone nduli pale?
Nyie mmefika?
Sisi tulifika.
Sasa mngemkamata nani ikiwa mlengo hayupo? Na kwa nini mumpe kesi jamaa ya kuuza au kuvuta ikiwa hafanyi biashara hiyo?
Noel, hivi niongee mara ngapi ili unielewe?
Lakini mpaka mnampa kesi mtoto mdogo ambaye ni mwanafunzi, mnataka kumharibia maisha yake.
Inavyoonekana wewe ndio umemtorosha katika lile eneo pale.
Hapana, sikumkuta tu.
Kumbe nini?
Hamna, sikumkuta tu.
Mimi namchukia sana yule jamaa. Na ninataka aondoke katika ule mtaa. Na lengo langu kuu sasa ni kuinunua ile nyumba.
Lakini kwani hamwezi kutumia njia ya kiungwana hivi?
Noeli, Noeli, unanifundisha mimi kazi ya kufanya? Unanifundisha mimi cha kufanya? Hebu ondoka.
Ondoka.
Sawa bosi. Nimerekodi mazungumzo yangu mimi na Baba Monica. Huo ni ushahidi wa kwanza.
Vizuri sana, hebu nisikilizishe.
Ah, hilo tu, hata usijali. Umesikia hayo?
Ndio nimesikia. Janza kunipatia hiyo simu.
Uende nayo wapi?
Nataka niende nayo kituo cha polisi.
Alafu
Huwa napata muda kuongea na mjomba, naweza kumkabidhi hiyo simu ili arekodi mazungumzo yao.
ah, sawa, chukua.
Nahitaji kwenda muda huu kwa sababu kesho siendi shule.
Unaweza kaenda, sawa. Mtoto ana akili kama mchwa.
Ehe, hiki nini?
Chakula.
Chakula umemletea nani?
Mjomba wangu.
Nani anaitwa?
Msoto.
Msote wewe muuza bangi maarufu? Fungua tuone hicho chakula. Nionje kwanza. Onja na huku. Haya, kifunike.
Dhamira yako wewe ni kuona mjomba wako anasoma vibaya, si ndio?
Lakini afande, mimi siuzi bangi.
Sikiliza nikwambie Msote, endapo utaendelea kuwa mkaidi, hata unga nitakubambikizia. Kubali kumuuzia bwana nyumba ili uweze kusalimika. Endapo utaendelea kuwa mkaidi, utaozea jela, mimi nakuambia.
Siwezi kuuza kitu chochote. Mimi niko lazima nimpe hata bure. Lakini futeni hii kesi jamani, imekaa kiuongo uongo.
Kesi hii haiwezi kufutwa mpaka ukubali kudhaminiwa na pesa, na pesa hiyo itapatikana kwa njia ya kuuza ile nyumba tu, si vinginevyo. Kwa nini unakuwa mbishi wewe? Kwa nini unataka kupoteza uozee jela kwa ajili kwa nyumba kama kwa nyumba gani ile? Kubali kuuza nyumba usalimike wewe. Si una nguvu kabisa, utaenda kupata nyumba nyingine wewe. Acha ujinga. Uza hii nyumba kwa huyu mtu.
Mimi na akili zangu timamu. Siwezi kufanya hivyo. Siwezi mimi.
Msote, Msote. Mimi nimekuja hapa, nimejitolea kuja kukusikiliza. Ulimaliza hili jambo vizuri tu. Nikupatie pesa, unipatie ile eneo pale. Umalize hii kesi yako. Wewe mwenyewe huoni kuwa hii kesi ni mbaya sana.
Kwani hakuna maeneo mengine mpaka uje ununue eneo lile? Hapo nikishauza mjomba wangu mimi ataka wapi? Uje chuki zako hizo ndio nasababisha mpaka umenibambikizia mikesi ya kuuza bangi. Unachotaka uweze kukipata pindi ushahidi utakapopatikana.
Acha maneno yako ya kisamiati ndugu yangu. Ushahidi huo utaupata wapi na wewe uko hapa jela? Kwa nini ujiongezi wewe? Uza hiyo nyumba ndio salama yako wewe. Au unataka mjomba wako aende kupata matatizo kule nje?
Sikiliza Msote, pesa ndio kila kitu. Pesa inaweza kabomoa milima, kavunja majumba. Pesa inaweza ikafukia bahari, barabara ikapita pale, watu wakatumia. Kubali bwana, na pesa taslimu, nikupatie pesa, unipe lile eneo, tumalizane vizuri na wewe umalize kesi yako bwana.
Pesa sio kila kitu, bali uadilifu ndio ulinzi wa mtu. Upati kwa unachokitaka huwezi kukipata.
Sikiliza nikwambie, nimeshakubembeleza sana. Sasa kitaka tuache twende ndani tukafa.
Yaani umeniweka kwenye wasiwasi mkubwa sana kwa sababu jana nimepika ugali nimekuwekea hujatokea.
Je, nipitia kwanza nyumbani kulala.
Vipi ulifanikisha?
Ndio nimefanikisha.
Naomba nisikilize.
Kesi hii haiwezi kufutwa mpaka ukubali kudhaminiwa na pesa, na pesa hiyo itapatikana kwa njia ya kuuza ile nyumba tu, si vinginevyo. Kwa nini unakuwa mbishi wewe? Kwa nini unataka
Sasa hapa ushahidi utakuwa umekamilika.
Sawa, ninachotaka kukifanya ni utawanye sehemu tofauti.
Sawa, tawanya tu, tawanya.
Sasa tutaona wao na mimi nani atamnyenyekea mwenzie, na nataka kuona hizo pesa zao zitafanya nini katika ushahidi.
Sasa ngoja tutafute sehemu ya kuhifadhi vizuri.
Sawa.
We maskini, umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja kumwona baba yako ili nimuuzie ile nyumba.
Kweli?
Ndio.
Haujija na misukule yako hapa?
Hiyo misukule umeiona pako unahitaji.
Haya, pita na shati lako kama kutu.
Umelipenda nimekuachia.
Pita.
Unahitaji nini?
Leo nimekuja tuyamalize.
Hatari.
Sasa kwa hiyo umekubali kwamba tuuze nyumba ya mjomba wako?
Hapana, mimi sijajia hilo.
Sasa mkuja kufanya nini hapa?
Ba Monica, nakufahamu kama wewe ni mtumishi wa serikalini na hapa pia mtaani unajulikana sana.
Naam. Ni ukweli.
Ukifanya makosa utachukuliwa hatua kali sana. Kwa mfano, ukiwa unanyanyasa watu, Mauaji, unaweza kupewa adhabu kali sana. Pia unaweza kufilisika. Mimi sina maneno mengi sana. Kwanza naomba usikize ujumbe.
Ujumbe? Ujumbe gani?
Wewe kwa nini unataka kupoteza uozaji jela kwa ajili kwa kajumba kama kwa nyumba gani ile? Kubali kuuza nyumba usalimike wewe. Si una nguvu kabisa utaenda kupata nyumba nyingine wewe. Acha ujinga. Uza hii nyumba kwa huyu mtu.
Siwezi kuuza kitu chochote. Mimi niko lazima nimpe hata bure.
Sote nikupatie pesa, unipatie ile eneo pale.
Kwani hakuna maeneo mengine mpaka uje ununue eneo lile? Hapo nikishauza mjomba wangu mimi ataka wapi? Uje chuki zako hizo. Ndio nasababisha mpaka umenibambikizia mikesi ya kuuza bangi. Unachotaka uweze kukipata pindi ushahidi utakapopatikana.
Ushahidi huo utaupata na uko hapa jela.
Naomba hiyo simu mtoto. Wewe ni mwanangu eh? Eh?
Hata kama ukitaka kuchukua hii simu ili upoteze ushahidi, kisha usambaze sehemu mbalimbali kwa kumbukumbu tu.
Umefanya kosa. Susan, ungekuja ukagonga geti pale, ukasema Baba Monica, baba wa rafiki yangu, nimekuja tuzungumze, tuyamalize mambo haya. Sasa kwa nini umefanya hivyo? Huoni kuwa ni kosa hilo? Eh? Kwani shida yako ni nini?
Nilichotaka kumtoa mjomba wangu ili huu ujumbe nisipeleke polisi.
Sikiliza nikwambie mume wangu. Mimi nachokiona wewe cha msingi hapa, utoke ukamtoe huyo mjomba wake polisi ili tumalizane naye kabisa.
Lakini ni mhalifu yule.
Tunajua hilo kama ana makosa. Unafikiri tutafanyaje?
Ameshatukosea sana lakini.
Sasa unafikiri kitu kama hichi kimetokea inakuwaje?
Hebu nisubiri ndani.
Twende ndani.
Kwa hiyo bwana, karibu sana. Hapa ndio nyumbani kwetu. Najua hujawahi kuingia kwenye sebule hii. Leo ni mara ya kwanza.
Asante, nashukuru kwa kunikaribisha nyumbani kwako.
Pole sana mjomba.
Nashukuru Mungu bwana, mjomba wangu nimerudi salama.
Sisi tulishauriana na mke wangu pale,
Kweli kabisa.
Alitoa wazo mpwa wako pale, baada ya kufanya huruma, maana tuliona hii jambo linahitaji huruma ya kibinadamu na kiutu. Lazima utoke kule ndani. Kule ndani sio kuzuri. Hewa upate yenyewe. Unakaa tu, hewa unaipata kwa juu hivi unusunusu kama mbwa hivi. Hewa gani? Tukasema utoke kule ndani, urudi uraiani, sisi ni majirani, tuishi vizuri hapa ndugu yangu. Kwa hili jambo tulifanye kuwa la kifamilia, liishe hivyo kimya kimya kama wanakondoo.
Mimi nataka niwapeleke polisi.
Susan, polisi tena? Polisi ya nini tena?
Wewe mjomba leo umesahau kwanza nilikwambiaga kitu gani wewe? Nilikwambiaga hivi, ukumbatie busara na ufahamu wako kikamilifu pia na hekima. Utajiri wa maskini ni wema. Sasa mbona unafanya vitu vya ajabu, unaniaibisha mbele za watu mjomba? Usiwe hivyo mjomba wangu, sawa?
Sawa, nimekuelewa mjomba.
Lakini hao wenzetu wanachoamini wao, mtu akiwa na pesa ndio kila kitu. Unajua unaweza kuwa na pesa nyingi alafu ukaja kuishi maisha magumu ambayo mwenyewe hukutegemea.
Kwenye hili ili kukufuta majonzi ndugu yangu, labda wewe mwenyewe upropose tusaidie, tukulipe shilingi kiasi gani, shilingi ngapi tukulipe, ili wewe mwenyewe useme nimeridhika hapa, angalau kidogo yaliyotokea yamepita, jamani tugange yajayo. Mbali na kupatia kiasi cha pesa, lakini pia nitakarabati nyumba yako ile.
Ujue baba Monica Yangu haipo huko kabisa. Ila mimi kuna kitu ambacho nakitaka kutoka kwenu.
Maana kama pesa zipo tu. Ni kiasi wewe useme tu nataka nini basi.
Nachotaka mimi huyo mwana wa Monica huyo. Ikifika alfajiri tu aamke hapa aje nyumbani kule amsugue sugue mjomba wangu Gaga, naye kahangaika sana kwenye matatizo yangu. Amsugue Gaga, amfulie fulie vibonde vibonde vyake hivyo, afagie fagie uwanja pale, mandhari iwe nzuri.
Ha? Mimi huyo? Mimi ni msafisha huyu. Mtu mwenyewe kwanza ananuka baba, mimi siwezi.
Unasemaje? La sivyo mjomba, twende polisi.
Polisi ya nini jamani? Mambo haya kwa nini? Wewe Monica. Wewe. Unajibu nini? Mimi si ndo mwenyekiti wa kikao hiki hapa. Mimi si ndo babako. Wewe unataka kunipata kichwani wewe mwanangu? Kaa kimya. Mimi ndo nitaamua mwisho, mtu wa mwisho. Mimi ndo nitakuwa mtu wa mwisho. Nyamaza. Watu wazima wanaongea, huyu si mtu mzima anaongea. Unamjibu wewe kweli? Amekufundisha nani adabu hiyo? Nyamaza. Ndio.
Alafu jambo la pili, wewe mama Monica, nachotaka bwana, alfajiri nawe kama kawaida unakuja nyumbani pale, unanitoa vikunguege mwilini humo, ushanielewa? Unafuafua nguo zangu hizo zilizotoka nazo jela, maana zinanikanuka jasho kweli. Alafu una nani, unanifanyia nani wanaosema wazungu wale masaji yale, ushaelewa? Ukishanifanyia masaji, maisha mengine yanakuwa naendelea.
Hivyo una akili kweli? Yaani mimi nitoke hapa nyumbani kwangu nije kufanya wewe massage kweli? Eti nije nikutoe kunguni sijui kitu gani kitu gani? Ah, mimi siwezi mambo hayo.
Unajibu nini sasa?
Ah, Baba Monica siwezi.
Yeah.
Kama ni polisi wewe utaenda.
Yaani mimi niende polisi alafu nifungwe ili iwe nini? Upate mwanaume mwingine, si ndio? Mtumbue raha, si ndio? Unanidharau mimi sasa?
Ah, mimi sina maana hiyo.
Kwani wewe hujui cheo changu mimi nani? Mimi ni katibu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Vijana na Michezo.
Hiyo inajulikana.
Sasa je, rais akijua jambo hili mimi nitachukuliwaje? Nimeteuliwa na rais. Wanataka nitenguliwe, alafu tutaishi vipi? Nitaandikwa kwenye magazeti, kaishiwa, itakuwa hivi, maneno yale, mitandao yote ya kijamii itakuwa hivi. Sinaweza nikafa ghafla, mke wangu. Na rais ataniita, nitafukuzwa kazi, mimi nimeteuliwa na rais.
Sasa kama mnaona
Mbona hivyo? Nakupa talaka. Mimi sikubali maisha hayo. Maisha ya kunipanda kichwani, mimi nenda jela, sitaki kwenda jela.
Lakini Baba Monica wewe uko wazi kabisa mimi nitoke hapa niende kwa wewe kufanyia usafi kweli?
Nitakusindikiza.
sasa kama mama Monica yeye anabisha bisha yule, basi si ujumbe tunao, twende polisi.
Ameshakubali. Sisi tumekubali bwana. Eti mke wangu.
Sawa.
Mwanangu, Monica, tumekubali? Tumekubali sisi. Baba tumekubali.
Kama nimekubali, uhakikishe sasa wewe ndo unawasindikiza hao. Kesho asubuhi alfajiri wawe pale, kila mtu akamate jukumu lake, maisha mengine yaendelee. Haya mjomba wangu sitaki, si twende zetu. Hiyo nini mwenye chupa hiyo?
Ile soda usinywe yote.
Aya, ngoja nimalizie yote bwana wewe. Twende. Sasa bwana, kama tulivyokubaliana. Halo.
Hello.
Vipi wewe uko?
Salama, namshukuru Mungu. Mungu ashukuriwe.
Sasa bwana, si tumeonaje ujue yale mambo ya masharti bwana, ale tuachane nayo bwana, tufanye mambo mengine bwana, majirani.
Unasema nani mwenzangu nani?
Msote hapa naongea Msote.
Sote.
Ndiyo Msote hapa, jirani yako hapa.
Sasa Msote, haya mambo tumeshayamaliza, tumekubali kwamba kesho sisi tutakuja pale kufanya usafi nyumbani kwako, haina shida yote, na mke wangu atakufanyia massage. Hii jambo tushalimaliza jamani. Mambo gani tena sasa mapya?
Maana mambo haina haja kwenda polisi wala nini. Unajua mimi nina cheo.
Nitaharibikiwa kimaisha jamani. Tuhurumiane sisi binadamu jamani. Kama nimekukosea nisamee hapo nilipokosea jamani. Tuendelee kwa amani na upendo.
Sasa bwana, baada ya kujadili na mjomba pale tukaonaje?
Hayo mambo ya masharti bwana, tuachane nayo. Sisi sote majirani tuishi vizuri.
Kikubwa nyinyi muishi maisha yenu mazuri na sisi tuishi maisha yetu kwa amani. Tusiwe na mambo ya masharti bwana hayo.
Yaani unasema kuhusiana na nini na nini? Sijakusikia vizuri mimi hapo. Yaani mimi sijakuelewa vizuri. Nilikuwa yani unasema kwamba tufanyeje, yani kesho tuwahi asubuhi kuja kufanya usafi au nini? Sijaelewa vizuri mimi.
Kwamba mkeo na mwanao siwaje nyumbani pale kufanya fanya usafi nini?
Mkeo anisugue gaga mimi anifanyie masaji, anitoe vikunguyege na mjomba kule wamsugue magaga ale mpaka ahakikishe mguu wake unakuwa kwenye kiwango kinachotakiwa.
Sasa hayo mambo tumesema bwana, masharti sisi tumeyavunja, hatutaki masharti bwana, tuishi maisha mazuri sisi wote majirani bwana, afu wote binadamu, hiyo sio vizuri.
Wewe unaongea ukweli au
Tumeyavunja hayo masharti baada ya kujadili mimi na mjomba wangu. Tumesema bwana sio vizuri bwana, mtu akikufanyia ubaya naye uje umlipishe ubaya. Kwanza hata kibinadamu mtu unakuwa una unyanyasaji wa kibinadamu.
usikiliza Msote? Sio kama unaniwekea mtego ili mimi nikatae masharti.
Baadaye tuna mambo haya sikia na kama tuna polisi, defender limekuja nyumbani au nini.
Kwa nini unanifanyia hivyo ndugu yangu? Nafahamu mimi sina amani tena jamani, na mke wangu analia tu muda wote mpaka saa hizi.
Yaani wewe uwe na amani. Pia umwambie mama Monica naye
Moyoni mwake amani izidi kutawala kabisa. Ila kikubwa tu tuwe tunaheshimiana mjini hapa.
Una uhakika unachosema kweli wewe?
Mimi nina uhakika baba Monica. Ushaona bwana, tushajadili na mjomba wangu. Sasa nyinyi msipate tabu ya kesho kudamka damka, sio mje kufanya usafi kule nyumbani.
Ndugu yangu, da. Yaani kama ni ukweli unachoniambia, kama ni ukweli, basi wewe una hekima sana yani. Da.
Basi amini iko nachoongea kina ukweli ndani yake. Ila nyinyi muishi maisha yenu na sisi tuishi maisha yetu.
Basi ndugu yangu, chakula cha leo cha usiku uje kula nyumbani bwana, eh.
Sasa mimi naonaje? Na nyinyi
Mje kuchukua maboga huku mama da kutoka polisi. Nikamwambia mjomba wangu hapa chemshe.
sasa kachemsha mengi na nyinyi mje myachukue huku.
Kama ni maboga basi sawa, tutakuja kuchukua na mke wangu, alafu tuandalie kama kuna kisamvu au mboga mboga fulani za majani hivi.
Mnapenda mboga za majani eh? Basi tutaongezeana magimbi kidogo.
Sawa ndugu yangu, sawa.
Haina shida.
Biashara ya kwenda jela saa hizi.
Basi amini.
Asante Mungu. Huyu jamaa ana hekima sana. Yaani angekuwa mtu mwingine yoyote lazima angelipiza kisasi ili kutukomoa. Lazima angelipiza kisasi kwa sababu jinsi tulivyomfanyia sisi, ili kwa sababu jinsi tulivyomfanyia sisi.
Huo ni kweli. Yaani ametumia moyo sana. Yaani ametumia moyo sana.
Hata siamini.
Yaani nilikuwa nafikiria yani nitoke hapa niende kule kwake. Yaani nilikuwa nafikiria yani nitoke hapa niende kule kwake. Lakini
Kweli pesa sio kila kitu.
ya pesa sio kila kitu na tumejifunza sasa hivi.
Pesa sio kila kitu.
Pesa sio kila kitu na tumejifunza sasa hivi.
Tuishi kwa upendo na amani.
Sawa.
Tuishi kwa upendo na amani.
Na nyinyi wenzangu nyinyi mnaoniangalia mwenye TV hapa, nasemaje? Mwache kuwa majeuri wenyewe hali kama za kwangu mimi yani. Maana bila msaada mjomba wangu mimi nisingetoka. Lakini pia na nyinyi matajiri mwache kutunyanyasa jamani, maskini ambao hatuna mbele wala nyuma. Huyo Mungu alikupa wewe utajiri au riziki ndio kaninyima mimi maskini. Hivyo tunachotakiwa duniani wote tupendane. Maskini amheshimu tajiri, tajiri amheshimu maskini. Sio kwa sababu una kitu basi ndio jione wewe mkubwa duniani hapa. Hakuna mkubwa, Mungu peke yake na si mtu mwingine yoyote. Asanteni sana.